Pesa janga hana nani wala nani, na nyumba ndio inaondoka hiyo.
Ni jukumu langu la msingi hapa, nimekuja kueleza kitu gani ambacho kampuni ya Coca-Cola Kwanza tumeenda kusapoti. Awali ya yote niseme kwamba sisi kama kampuni na uongozi, jana tulipata nafasi ya kwenda kutembelea athari iliyoenda kujitokeza, na kwa niaba ya kampuni tunasema poleni sana kwa matatizo yaliyowakumba. Tumetambua kwamba msaada tulioleta kwanza una tija kama ambavyo mheshimiwa mbunge alisema, lakini cha pili sisi wenyewe tumejiuliza mara mbili mbili, je, kweli inahitajika zaidi na zaidi kulingana na tulichokiona? Sasa kitu cha tatu ni kwamba leo kwa juhudi za mheshimiwa mbunge tumekuja kuwaletea misaada ya kibinadamu ambayo kwa namna moja ama nyingine tunadhani yataenda kusaidia siku moja mbili mwezi, lakini kukumbusha, kwa sababu ninyi ni Watanzania wenzetu, lakini pia ninyi ni wananchi na wateja wetu kwa lugha nyingine. Hivyo basi msaada wa kampuni ya Coca-Cola Kwanza tumewaletea magodoro zaidi ya, tumeleta magodoro 200, tumeleta neti 50, tumeleta mashuka 200, tumeleta kilo 500 kwa ujumla wake za maharage, kilo 500 za mchele, lakini pia kama alivyosema mheshimiwa mbunge, leo kila mtu hapa anakunywa Coca. Kila mtu hapa anakunywa. Tumeleta msaada ambao unaweza kugusa takriban zaidi ya kaya 150 na ni msaada wenye thamani ya zaidi ya milioni 20.
Wale ambao watapewa jukumu la kugawa magodoro haya, shuka hizi na vifaa vyote vilivyotajwa, wahakikishe kwamba vifaa hivi vinafika kwa walengwa. Vifaa hivi vifike kwa walengwa. Yeyote atakayejaribu kucheza na vifaa hivi, maanake mimi magodoro nimeyaona, nilienda kuyakagua pale pa mheshimiwa mbunge, ni magodoro mazuri. Sasa asishawishike mtu yeyote kuyachukua magodoro haya na kujinufaisha yeye binafsi.
Naomba kipindi hiki tuwe na subira, tuwe na utulivu, tushikamane, tuache lawama, tuungane na serikali na tuamini kwamba tatizo lililotukuta ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tuamini tatizo lililotukuta ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na tuamini serikali imelipokea tatizo letu na tatizo letu linafanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe wahanga wote tuwe na utulivu, tuwe na mshikamano kipindi hiki, lakini bado nataka niseme swala lenu linaendelea kufanyiwa kazi hatua kwa hatua. Maombi yenu yaliyotolewa leo hapa kwenye risala yanafanyiwa kazi na serikali. Mmoja anapewa shuka mbili, kila mmoja anapewa magodoro mawili, kilo 5 maharage, kilo 5 sembe, kilo 5 mchele. Kwa wale kina mama ambao ni wazee na wale wenye watoto wadogo watakabidhiwa vyandarua. Kwa wale watu wazima vyandarua tumebahatika kupata 50 badala ya 87. Kwa hiyo watu 50 ndio watakapata idadi ya vyandarua. Tukimaliza zoezi hili tunakwenda kwenye zoezi la kinywaji cha Coca-Cola kwa wote. Kwa hiyo naomba tuwakabidhi haya ambayo tayari. Asante.
Mmoja wapo na niliathiriwa tena kwa hali mbaya sana. Nyumba ninayokaa imeondoka na mpaka makaburi la mama yangu, la baba yangu pamoja na makaburi ya familia yote, ina maana yameondoka. Tuliofanikisha kuyaondoa ni 14 tu.
Vyema tukasaidiwa kwa sasa, kwa sababu tunaendelea kupata tabu na hao wananchi wangu. Tunaendelea kupata tabu mahala pa kuishi, hata kwa muda ikiwezekana, kama inawezekana watusaidie nini haya maturubai, manani haya mahema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.